Katika uwanja huu unakwenda kushuhudia mchezo mwingine mzuri wa robo fainali ya pili, Ukuni FC dhidi ya Kitopeni, na vikosi vyote viwili tayari viko ndani ya dimba kwa ajili ya kwenda kuhakikisha vumbi linatimka. Shughuli nzito itakwenda kuonekana baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa, kwa maana ya dakika 45 kuanza. Tunaona na mwamuzi wa kati ni Goodluck Charles kwenda kushuhudia Ukuni namna ambavyo kikosi chao kitakwenda kuanza. Abduli wapo katikati ya kuhakikisha milingoti mitatu inakuwa vyema, lakini kwenda kushuhudia kikosi cha Kitopeni katika milingoti mitatu. Yuko mwamba kabisa Rahimu, lakini katika eneo la ulinzi yuko Hassan, yuko Juma Ibrahim Baba, yuko kocha Mtojima Hashim, huyu ni Adam Odo. Na asalamu alaikum, karibu popote pale ulipo. Hii ni Azam TV, ni Kilonga Cup 2024 robo fainali ya pili. Aggregate Kitopeni alipata ushindi katika mchezo wa kwanza kwa mabao 2-1. Kienda kutafuta njia ya kuvuka inakuwa ni ngumu, na wapoka mpira sasa. Mwamuzi anasema ngoma endelee. Cheza mpira mrefu mbele kule sasa, control superb, nafasi kwao sasa Kitopeni kwenye nafasi ndani ya kamba. Bao la mapema linafungwa kiufundi mno, ni mapigo na mwendo tunashuhudia wakipata bao la mapema na la kuongoza. Ilipigwa ndege tamu yenye kusisimua mno, akaenda mpaka na kukwamisha mpira kambani. Ingekuwaje? Mlinda mlango aliutazama tu Ngoengo Junior akienda kutikisa kamba. Unyama ni mwingi kweli kweli, na rasta zake zile zikitikisika. Mlinda mlango anasema imekuwaje? Mpira ambao unachezwa na kichwa, wanaomiliki tena Kitopeni, lakini mpira ambao umeiniwa tena na wanakwenda kushambulia sasa Ukuni FC. Mimina mpira ndani, goal! Ilikuwa katika tight angle, ikapigwa V pass ambayo ikamkuta Gideon Richard. Aka bado umiliki upo kwao Kitopeni, imewekwa V pass sasa ndani ya box kule, nafasi kwa na kataa mlinda mlango. What save Abdul Badi, ile ingeenda kukatisha matumaini kabisa ya Ukuni. What a composure ya kwake Ngoengo Junior ambaye ni mfungaji wa bao la kwanza. Ubaya Isa Rashidi Baba Ubaya alokamata mlinda mlango, jaribu kusonga mbele, mapigo na mwendo, weka na mpira kule ambao anaota ambao anakwenda nje. Penye Kipenye Cyprian anautupa katika njia Ngoengo Junior, Ngengo na boli dhidi ya watatu. Ngengo anachekecha, anaweka katika nafasi nzuri sasa, ni wow, imekuwa ngumu, imekuwaje? Ni Jafari Kibena, yeye na mlinda mlango amewekewa nzuri katika eneo la open space, lakini ule utu na utulivu umekosekana, mpira umeota ambao anakwenda nje. Cheza na wanafanikiwa kucheza ndani ya box sasa, nafasi kwao tena kikosi cha Ukuni, jaribu kutafuta nafasi oh. Mwamuzi bila kupoteza muda mwamuzi ameweka kati, ni mkwaju wa penalty, hususan kwa wachezaji machachali wenye uwezo wa kung'amua nini cha kufanya katika wakati gani. Gideon Richard wala kutaka shida alivyokutana Isa Rashid Baba Ubaya, kaambia hapa hapa ndio anapata futa kwa muda mrefu. Changamoto ya mkwaju wa penalty na kwenda kwa nufaisha, tuone itatumika kwa kiasi gani nafasi hii kwa idadi, tuone uwe wastani kwa idadi utatolewa hapa ama itakuwaje? Yeye dhidi ya Rahim Shehe Abdelrahman imeenda kambani ile, wanasema sasa salamu ziwafikie. Dakika 20 tu kushuhudia mabao mawili yakifungwa. Hivi ndio ambavyo tukio limetokea na kwenda kukwamisha mpira. Abdelrahaman Mussa amekwenda kumpeleka sehemu ambayo hata ingekuwaje asingeweza kufika. Na tena weka mpira chini chini kama nyoka, nafasi kwao inakuwa ni ngumu.
Bado shida iko pale pale. Rashid Njete mimina mpira ndani, Hassan Njete ilipigwa ya kwanza ikakataa, akaikoa Rashid Njete ambaye alicheza ndugu yake Hassan Njete, ikawa ni ngumu, mpira ukaota mbawa. Wakati wa biashara pia zinaendelea, michuano hii ikitoa fursa kwa na shangwe zito likiendelea katika dimba hili. Umefika, weka mpira sasa ndani ya boksi kule, mwamuzi anasema ni goal kick, iliwekwa katika njia kile ameenda kuzuia jaribio. Aaron Richard ilikuwa kaikiwa boli, mwenyekiti mstaafu BFA. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Baada ya kipindi cha kwanza kukamilika pasina kuona mshindi, kwa maana wote wakipata bao moja moja. Kuanzisha mpira haraka haraka kule. Ehe. Cheza mpira mrefu kule kwenye nafasi sasa katika eneo la penalty area, mimina maji ndani kule, bado shida iko pale pale, ni Ukuni katika umiliki wao wa kandanda. Nafasi kwao kule sasa, wawili, oh! Imekwenda nje. Ni jaribio ambalo linatetemesha, linapigisha shoti, iliwekwa na Rashid Njete, akaambiwa brother, hiyo hapo chukua. Ameshindwa kutulia tu Hassan Njete aliyekiwa na ndugu yake Rashid Njete kule katika lango la kikosi cha Kitopeni, kwenda kuweka mpira ndani kule, mlinda mlango na ukamata, lakini akasema bado. Ndio ile inaitwa usimkatie mtu tamaa. Wachezaji wawili walikuwa washafika Ukuni pale. Uharaka wa mlinda mlango, ana experience ya ligi kuu, kwenda kumimina mpira ndani kule, amekwenda kula ngija na kwenda nje. Ilinyongwa kona ile ambayo inasemwaga kichiu ya kona, lakini imekataa, imekula nginja na kwenda nje. Ukisikia kula choma hicho. Nafasi kwao sasa Ukuni. Amejisahau kabisa kwamba kuna wapinzani pia uwanjani. Bado Wilson Chigongo kwenye nafasi nzuri, anajitengea ile sasa nafasi, oh, na ukamata mlinda mlango Abdul Bad Ngoengo Junior. Imechezwa foro, ni free kick. Alikuwa anasonga mbele Ngoengo Junior. Hey, alikuwa ameshafika na kutega Juma. Mimina mpira ndani kule sasa. Oh! Imekaa kambani, ile ni mwendo mapigo na mwendo. Ilihitaji dakika za jioni ili kuweza kuonyesha ubabe kikosi cha Kitopeni ambayo wamepeleka pumzi ya moto kwa kiasi kikubwa Ukuni, lakini sasa anakwenda kujitupa yule yule muuaji mkimya Ngoengo Junior anaandika bao lake la pili na kuwaongoza tena na kutoa huduma ya kwanza. Hivi ndo ambavyo ilitokea, ilimiminwa foro ambayo ilienda kuzaa bao. Ngoengo Junior akaenda kujitupa na kuukwamisha mpira kambani. Ameushuhudia kwa macho yake mawili Abdul Badi, ameushuhudia mwenyewe mpira ukienda kambani. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 na shughuli yao Ukuni inamalizikia hapa. Tukutane msimu mwingine wa michuano ya Kilonga Cup ambayo itakuwa ni 2025. Kwa sasa shughuli yao inaishia hapa. Mashabiki ambao wanaendelea na shangwe lao, hao ni mashabiki wa Kitopeni, wao kwa haijaisha. Asilimia za umiliki wa kandanda asilimia 51 kwa upande wa Kitopeni, asilimia 49 ni kwa upande wa Ukuni. Mpaka sasa sina ziada, ni full time Kitopeni aggregate 4 Ukuni City 1, lakini kwa matokeo ya full time ni Kitopeni 2 Ukuni 1. Mimi ni Sefu Bonge, hadi sasa sina ziada. Bye bye.